Ingine?
After hiyo nikatoa Forever. Sasa after hiyo nikatoa Silali.
Forever inaongelea nini?
Forever ni ya mapenzi tu.
Hey, hebu tuambie. Uko in love? Kuna mtu unapenda?
Not really.
Ama ni hauna mtu? Eh?
Ah, yes, hiyo ni siri tu.
Ama Hiyo ni siri yako.
Ni siri kwa juu.
So hiyo umesema Forever imeimba, it's about love, mapenzi.
Ni about your love. Sasa acha niseme tu. Nilikuwa napenda msichana, sasa ndio nilikuwa naimbia hivyo. Tukapatana, tukaongea tu.
Na ni kweli ama ni ulikuwa na imagine na Ni ukweli.
Ni ukweli. Ni ukweli kabisa. Sasa vile tulipatana, gift niliona naweza mpea, nikasema acha nimwimbie hii wimbo. Yes.
So hiyo song umeimbia especially your love.
Lakini siwezi kuambia jina, sorry.
Yeah, sawa. Si lazima, si sahihi labda. The future is long, eh? Yeah. So ni vizuri by the way, mapenzi yakiwa ni vizuri kupendana na ikuwe mapenzi ya ukweli, si ndio?
Yes.
So far hiyo tunaiongojea inaingia very soon.
Unanishtua moyo, niwe ndoto yangu ya kila siku. Simama tucheze, tuenjoy leo. Leo ni siku yetu. Zunguka, zunguka, turn round baby. Zunguka, zunguka, turn round baby. Niko na wewe. This night, me and you.
Hello, how are you people? How are you, my spicy family people? This is Spicy TV as usual, and I'm your host, Mr. Spicy. You can call me Spicy, call me Spicy, or call me Mr. Spicy. Yeah, whichever way you call me, that's me. And leo tuko ndani ya Spicy TV Kenya. Na by the way, for the longest time kuna msanii hapa anajiita JC Boy.
Asante sana.
Kwaje baba?
Niko poa. Na wewe?
Niko fiti.
Poa sana.
Karibu na Spicy TV.
Asante sana.
So tuko hapa leo ni siku yako.
Asante.
Ama hii time ni yako by the way. So natambua kwamba wewe ni mwanamuziki by the way. I think I've come across to your songs. I think naona pale YouTube uko na three songs, si ndio?
Sasa niko na three songs, lakini kuna na ingine iko njiani inaweza tokezea hii wiki nafikiria.
So before tuanze, hebu tuambie wewe ni nani kamili. Unajua hiyo so je, watu wanasema Jesse, eh? JC Boy ni nani?
Watu wengi wanaweza fikiria JC Boy ni nini, lakini JC Boy ni Jean Cloud.
Jean Cloud. Oh, Jean, J E A N.
Yes, Jean, kama unajua Jean Claude Van Damme ndio jina langu sasa.
Cloud. Okay, so for the purpose ya usanii.
Kwa juu niliona jina langu, nilifikiria sana nikasema acha nijiite JC Boy ndio itakuwa rahisi.
Yeah, it's easy for people to identify you kama JC Boy for the sake of music. So far nimeona pale YouTube umeweka ngoma tatu. Ni gani gani? Hebu ambia watu wangu.
Sasa hii niko na ya kwanza inaitwa Baba Bless Me.
Baba Bless Me.
Hiyo ni gospel. Kuna ingine inaitwa Forever. Kuna nyingine inaitwa Silali. Kuna nyingine iko njiani inatokezea lakini haijaingia YouTube. Nafikiria anytime itaingia, kama ni hii wiki tu inaweza tokezea.
So nikuulize, ulianza hii story ya music ulianza lini?
Naweza sema nilizaliwa nayo.
As in, ulianza kujua unaweza imba lini, ukiwa how old? Sorry.
Nafikiria ni kama nikiwa na miaka 10 then nilianza kusikia kwa roho napenda music sana. Lakini kwa juu unajua unaweza penda kitu lakini ni vigumu kuanza. Lakini kuanza vizuri nilianza hii mwaka tu, hakuna mwaka nimemaliza. Nafikiria song ya kwanza imemaliza 9 months.
The first one?
Yeah.
9 months old on YouTube. Yenye inaitwa?
Inaitwa Baba Bless Me.
Okay, alafu after hiyo ukatoa gani tena ingine?
After hiyo nikatoa Forever. Sasa after hiyo nikatoa Silali.
Forever inaongelea nini?
Forever ni ya mapenzi tu.
Hey, hebu tuambie. Uko in love?
Kuna mtu unapenda?
Not really.
Ama ni hauna mtu? Eh?
Yes, hiyo ni siri tu.
Ama Hiyo ni siri yako.
Ni siri kwa juu.
So hiyo umesema Forever imeimba, it's about love, mapenzi.
Ni about your love. Sasa acha niseme tu. Nilikuwa napenda msichana, sasa ndio nilikuwa naimbia hivyo. Tukapatana, tukaongea tu.
Na ni kweli ama ni ulikuwa na imagine na Ni ukweli.
Ni ukweli. Ni ukweli kabisa. Sasa vile tulipatana, gift niliona naweza mpea, nikasema acha nimwimbie hii wimbo. Yes.
So hiyo song umeimbia especially your love.
Lakini siwezi kuambia jina, sorry.
Yeah, sawa. Si lazima, si sahihi labda. The future is long, eh? Yeah, so that's the Forever, then ukakuja ukatoa ingine Silali.
Silali.
Silali, I think it's around 2 weeks. Naiona 2 weeks on YouTube.
Yeah, 2 weeks tu. Haijakaa sana. Na hiyo ni kuhusu mapenzi tu.
Inaongelea nini mostly?
No, ni ya mapenzi tu. Naweza sema inaongelea hiyo story tu ya huyo tulipatana.
Bado Mpenzi wako bado mpaka saa hizi unampenda mpaka hata huwezi lala. Jamani, mapenzi matamu hayo bwana.
Inakuanga hivyo.
Yeah, that's good. So far kuna ngoma zingine ziko jikoni ama zenye usha record already?
Kuna nyingine iko karibu sana, nishamaliza kurecord. Sasa hivi ni kumalizia tu, kuna kazi kidogo kidogo. Iko sawa. Na mimi naweza tokezea hiyo wiki tu.
Inaitwaje?
Inaitwa Nitakupenda.
Nitakupenda. Mazee na mapenzi, bro.
Hiyo ni ya kawaida tu.
Huyu mwanadada ako na bahati sana. So ni vizuri, by the way, mapenzi yakiwa ni vizuri kupendana na ikuwe mapenzi ya ukweli, si ndio?
Yes.
So far hiyo tunaiongojea inaingia very soon, si ndio?
Sana sana. Na mimi nafikiria hii wiki tu mtaipata YouTube.
So na nikuuliza hapa na naweza najaribu kuangalia, sorry watu wangu. So nimekubali yenyewe ni kweli ni tatu, but sasa sijaona video bado. Una plan kutoa video? Kuna yenye kuna video hapa kweli?
Ah, Sasa sijafanya video, nafanya cover tu.
bado.
Lakini naamini naweza anza kuanza kufanya video sasa. Najua kila kitu yote ni pole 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 tu. Nilianza kurecord, alafu nijisave YouTube, alafu nikijipanga vizuri nitengeneze video sasa.
Yeah. So challenges gani ziko kwa in the music industry, by the way? Maybe unaweza ambia watu wangu ama the new wenye wanataka kuanza kuimba, wenye wako na talent. Yeah.
Ni mingi sana sana kabisa. Kwa juu unajua kitu ya kwanza, pesa inakuwa, kwenda kurekodi ngoma si kitu rahisi sana. Inafaa utafute pesa nini na nini. Pia unajua ukianza kuimba, kuna watu wanakwambia wewe huwezi hivi, usiendelee au usijaribu, usijaribu hiyo talent yako.
Wanakwambia wewe huwezani.
Hiyo huwezani Wanakwambia watu wengi walikuwa na hiyo dream lakini hakuna kitu walifanya.
They don't believe in you.
Sasa utatoboa kweli? Nafaa wewe mwenyewe ujiamini, kitu ya kwanza.
Hao tunawakataa hao watu hao. Mazee, mtu akijaribu mwambie unajaribu, si eti kumvunja roho, au sio?
Mimi kabisa, mtu yoyote mwenye hajaanza hata inaweza pea nguvu kuliko mwenye alianza. Kwa juu mwenye hajaanza ndio anaweza kuwa na talent kubwa kuliko mwenye ashaanza. Kwa juu niseme aje, mwenye hajaanza ndo ako na vitu mingi sana naweza ambia watu, lakini mwenye ashaanza ashasikia nini zake.
So nikuulize, kwa mambo ya kuimba, hapa Kenya ni nani anakuinspire? Nani unapenda, unapenda nani sana in terms of kuimba?
Yeah. Napenda Otile Brown sana.
Otile Brown. Yeah. Na yeye ndi mkubwa, the king wa love songs actually, watu wangu.
Nampenda, ndo
Anakuinspire
sana most. Sana.
Okay. And mwingine maybe the female part, counterpart maybe female, huyu ni mwanaume.
Mwingine Anaweza kuwa, wanawake wanaweza kuwa napenda. Wanawake siwafuatilii sana.
Sana. So tumesema ni Otile Brown.
Brown kabisa ndio napenda sana. Nafuatilia nyimbo yake ikitokezea nakuwa nimeisikia hivi.
Okay. Yeah, sawa. Alafu saizi unarekodi wapi studio?
Yeah, town.
Oh, town, eh?
Yeah.
Okay.
Narekodia town.
So at least una manage kuingia kazi na pia kupata time ya kwenda studio at least.
Ni vigumu, lakini najua kila kitu yote kama unataka, lazima wewe mwenyewe Yeah.
Utafute time. And you sacrifice your time, eh?
Kweli, Kabisa, wewe mwenyewe utafute time, unaacha kulala, nasema acha niamke mapema ama nikitoka kazi niende ni record kwa juu, kwa lazima utie bidii.
Okay. So by the way, mi nimefurahi sana for you umemake it kuja Spicy TV. Na by the way, before tuendelee, hebu waambie watu waingie pale YouTube, on your YouTube side, wakupe support, eh?
Yeah.
Wa subscribe, waambie jina, wakiingia hivyo wanatafuta nani?
Mimi unaingia YouTube unaandika JC Boy. JC Boy.
Boy. Yeah. Sa JC and then Boy.
Yeah.
Ama unaweza andika @jc_boy_2024.
Yeah.
So hiyo ya kwanza JC Boy ama @jc_boy_2024 utampata. But at least nikiweka hii, nikiload hii video, nita make sure nimeweka hiyo link kwa nini yangu, kwa pale nini chini.
Asante sana.
Itakusaidia. So mwenye atakuwa na interest aingia pale kwako, at least akupe hiyo support na asikie.
Nimeshukuru sana kwa kila mtu mwenye ataweza kunisupport.
Yeah.
Nimeshukuru sana sana. Sijui ningemfungulia roho au shukrani sana.
Sasa JC Boy.
Yes.
Nasikia mafans watafurahia na wanaendelea kusikia. So kuna mmoja unaweza tufanyia hata, unaweza tuimbia kidogo?
Yeah. Unaweza niambia unapenda gani?
Ile yako mwenye the most unapenda wewe.
Mimi napenda Forever.
Forever.
Yeah.
Yeah, actually Forever ndo naona iko na most views so far. It's 4 months old. Yeah. Unaweza tuimbia tu hapo kidogo tusikie.
Yeah. Please can come close. I want to dance with you, my babe. Unanishtua moyo, niwe ndoto yangu ya kila siku. Simama tucheze, tuenjoy leo. Leo ni siku yetu. Zunguka, zunguka, turn round, babe. Zunguka, zunguka, turn round, babe. Niko na wewe. This night, me and you. This night, me and you. Tutakuwa forever. Tutakuwa forever. Ooh. Yeah.
Wow. That's nice. That's nice, watu wangu. That's Forever by JC Boy.
Asante sana.
So ingia pale watu wangu, ingia pale YouTube kwa channel yake anajiita JC Boy. By the way, mpe support watu wangu. Subscribe tu. Just listen hizo ngoma mbili tatu ziko hapo. Kama hiyo Forever ni poa sana. Hata mimi nishaisikiza like thrice, I think, tangu nimjue. So anafanya kazi nzuri, is upcoming artist. So watu wangu, please, kusaidiana haina noma. But go listen kwa hiyo Forever na hizo zingine. So pia kuna ingine iko jikoni inakuja, watu wangu. Yeah, so hiyo ingine tuna expect this week ama?
This week, this week kabisa. Nafikiria kitu kama Sunday itakuwa imemalizika. Monday tunaweza weka YouTube sasa. Alafu tuanze kushughulika na mambo za kutengeneza video.
Yep. So videos, probably when do you think unaweza anza kutoa videos?
Yeah.
Juu unajua ngoma iko na video itakuwa na more followers. Though I know it's expensive, but ni kung'ang'ana.
So Mungu akipenda, naamini hii Oktoba itatokezea video ya kwanza. Mungu akipenda kabisa. Naamini.
Okay. Wow, mambo itakuwa sawa.
Acha tuamini tu.
So by the end of this year, unafaa, your target, unataka ufikishe ngoma ngapi before we close this year?
This year.
Because we are having actually a few months, like, how many months? 3 months.
3 months tu.
Tumalize mwaka.
Naamini kuna zingine.
Promise watu wako wenye wataingia kusubscribe na wenye watakupenda wakufollow.
Kuna zingine kabisa mbili ziko nyuma ya hii itatokezea hii wiki tu. Hizo kabisa nafikiria anytime zinaweza tokezea tu nikipata nini.
Ukipata funds ni kuingia kwa studio na time, eh?
Hiyo kabisa nafikiria hii Disemba nitakuwa nimefikisha kitu kama ngoma sita. Hiyo ndio target yangu sasa.
Okay. So nini ingine unaweza penda kuambia watu wa Spicy TV, Spicy TV Kenya?
Naweza waambia wapende music tu. Music inanifurahisha sana.
Wafuatie,
Wafuatie music yangu. Kama kuna wakisikia siimbi vizuri wanaweza niambia nibadilishe hapa. Mimi napenda mtu anipee advice.
Exactly.
Aniambie hii kitu haiko sawa, badilisha hivi na hivi. Inaweza nifurahisha sana. Sana sana kabisa. Ukiona makosa kwangu usiogope kuniambia. Napenda mtu ananiambia shida zangu, ndio nijue nitabadilisha hapa na hapa.
Exactly.
Asante.
Yeah, waambie tena wa subscribe, waingie kwako wa subscribe, alafu baadaye pia waambie waingie bado waendelee kusubscribe kwa Spicy TV Kenya, wasi watch video alafu waachie hapo.
Naamini watu wako, naamini watu wazuri na wengine wataona Spice TV kazi yao. Hakuna mtu anaweza pita bila kusubscribe na naamini Spice TV.
Ndio. So watu wangu, kama wewe ni mwenye Spicy TV Kenya ama una watch hii video for the first time, please make sure that si una watch peke yake, make sure pia una share, una comment na especially una subscribe. That's the best way unaweza kutupa support tuking'ang'ana na Spice TV Kenya, watu wangu. I think we are the best. Ama unaweza tuambiaje?
Mmezidi, si kusema ni the best tu. Mimi napenda Spice TV sana. Hakuna nini, nafikiria naweza kuwa mtu wa kwanza ama wa pili ku views nini.
So watu wangu, so I think tunaweza wind up hapo unless kama kuna kitu kingine ya kuongezea.
Yeah. Kitu ya kwanza ni kushukuru sana Spice TV.
Karibu sana.
Ndio kitu ya kwanza hiyo kwa roho kabisa.
Karibu.
Nikiwaomba kama zenye umetafuta tuongee hivi, usaidie watu wengine. Kuna wengine wako chini wenye hawajatoa hata ngoma moja. Naomba wafikie nao watu kabisa, washike mkono.
Wasi give up. Exactly. Yeah, pia hapa ndani niko na program inaitwa The Rising Stars. Kama sasa wewe unasema you're one of the rising stars ndani ya Spicy TV Kenya. Nikiwa na time huwa najaribu kung'ang'ana kutafuta hizo talents, tunawaleta hapa ndani, at least tunawapa ile motisha.
Asante sana.
So karibu sana, nimeshukuru sana. Hii si ya kwanza na ya mwisho. Hii ni ya kwanza but si ya mwisho.
Naamini.
Tuta meet next time as we progress, tufanye ingine sana, ingine tena sana.
Naamini kabisa, naamini.
Sawa, watu wangu nimeshukuru sana. Please, as you watch the video, please make sure that you comment, share and especially subscribe kwa JC Boy na bado kwa Spicy TV Kenya.
Okay.
See you in the next episode. I love you as usual, my people. Bye.
Bye.
Your host, Mr.
Sawa.
Spicy.